Mwenyekiti, pole sana. Karibu uweze kutoa makaribisho rasmi. Karibu sana.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ametukopesha pumzi zake mpaka kutufikisha hapa, ni kwa mapenzi yake. Mimi sina mengi, kazi niliyopewa hapa ni kuweza kuwakaribisha katika shughuli hii ambayo sisi sote tunafahamu ni kitu gani ambacho kimetuleta hapa. Kilichotuleta hapa ni shughuli ya harusi ya Bwana Samson Kapuna. Kwa hiyo bila kupoteza muda, mabibi na mabwana, na kukaribisheni katika shughuli yetu hii, mjisikie mko nyumbani. Hapa ni sehemu salama ambayo na imani imezingatia kwa kila jambo. Mabibi na mabwana, karibuni sana, karibuni sana, na tuendelee na shughuli yetu. Asanteni sana.
Makofi, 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 makofi kwa mwenyekiti. Haya, twende sasa mwenyekiti. Hey, hey, hey. Hey, toka namna hiyo ni mwenyekiti wa maandalizi, na yeye alikuwa anatoa makaribisho rasmi kwa ajili ya ndani ya ukumbi wetu. Naomba sasa nimkaribishe yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kufungua shughuli yetu kwa dua fupi au sala. Yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kufungua shughuli yetu kwa sala au dua fupi, nimkaribishe. Hey, hey, sala, makofi, makofi kwake. Haya, asante DJ. Baba, karibu sana.
Basi naomba tutulie tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa upendo wako ambao Mungu umetujalia siku ya leo. Tazama mbele yetu kuna vijana wetu Samson na Winfrida ambapo wameunganishwa leo rasmi kuwa mume na mke. Sasa tazama, tupo hapa katika kufurahia umoja huu na umoja wa pande mbili za mwanamke na mwanamume. Tunaalika uwepo wako sasa tutakapoanza shughuli hii ikaweze kuwa na utukufu wako kuanzia sasa mpaka tutakapokwenda kumaliza shughuli hii. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Haya baba, asante sana. Haya, toka namna hiyo. Asante. Asante. Basi naomba ile kamati ya kinywaji muweze kupita meza moja hadi nyingine, kwa wale ambao bado hawajapata kinywaji waweze kupata kinywaji. Basi kwa wakati huu naomba tuangalie mbele, macho yetu sasa yawe mbele. Ukiangalia maharusi wetu wamependeza kweli kweli, basi wapigeni makofi. Upande wa kulia wa bwana harusi kuna best man, yeye atakwenda kumshauri bwana harusi katika ndoa yake. Bwana harusi punga mkono wa best man. Haya, best man punga mkono juu watu. Ukiangalia mkono wa kushoto wa bibi harusi kuna matron, yeye yuko vizuri kabisa, atakwenda kumshauri bibi harusi katika ndoa yake ili aendelee vyema na ndoa iweze kudumu milele yote. Matron, nyanyua mkono juu watu wakuone. Haya, asante. Naomba matron chukua ua la bibi harusi. Naomba chukua ua la bibi harusi. Asante. Ukisoma maandiko matakatifu Mathayo 19:5, maandiko yanasema, akasema kwa sababu hiyo mtu ataachana na baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na wawili watakuwa mwili mmoja, na si wawili tena, bali mwili mmoja. Aliyounganisha Samson na Winfrida ni Mungu, Mwanadamu asiwatenganishe. Makofi. Asante. Kwa kuwa nyinyi ni mwili mmoja, piga hatua tatu mbele. Namna hiyo, kacha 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 kacha. Yatosha. Naomba Bwana Samson mgeukie mke wako. Chakacha chakacha. Bibi harusi, mgeukie mume wako wa ndoa. Chakacha chakacha. Msogele, msogele, msogele. Asante. Ukisoma maandiko matakatifu Waefeso 5:23, maandiko yanasema mume ni kichwa cha mkewe. Naomba Bi Winfrida, chukua mikono yako yote miwili, weka kichwani kwa mume wako bila kuiachia namna hiyo. Asante, usiachie. Ukisoma maandiko matakatifu Wathesalonike wa kwanza 5:26, maandiko yanasema wasalimuni ndugu wote kwa busu takatifu, mkandamize mume wako busu takatifu. Piga busu, piga busu mume wako. Makofi na vigelegele.
Eti nimemlambisha ananiambia chumbeza.
Asante. Napenda nao. Bwana Samson, unaona mambo hayo? Haya, na wewe msalimie kwa kumpiga busu takatifu. Ila sasa wewe piga mabusu matatu. Busu la kwanza shavu la kushoto, busu la pili shavu la kuume, na busu la tatu chagua sehemu ile ambayo wanaume tunaipendaga. Twende namna hiyo. Waya, twende waya. La tatu, makofi na vigelegele.
Navyonikushaga na data mwenzako.
Asante. Yatosha DJ. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, basi bila kupoteza muda tunakwenda kwenye tukio la utambulisho. Nitakwenda Bwana Samson, yeye ataongoza tukio la utambulisho. Nimwombe sasa Bwana harusi uweze kutuongoza kwenye tukio la utambulisho. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Asante sana MC. Asante sana mabibi na mabwana. Napenda kuanza utambulisho kama ifuatavyo. Mtu wa kwanza kabisa anayependa kumtambulisha ambaye siku ya leo amefanya sisi tuwe hapa, napenda kumtambulisha mke wangu mpendwa Winfrida. Okay, napenda mtambue uwepo wa wajomba zangu. Wajomba zangu wote kama mupo, simameni juu. Na wajomba hawajaja peke yao, wamekuja na wake zao. Napenda mtambue uwepo wa mashangazi zangu wote, simama juu. Napenda mtambue uwepo wa wadogo zangu. Wadogo zangu wote popote mlipo, simama juu. Napenda mtambue uwepo wa mtu mmoja rafiki yangu anaitwa Shabani Kayombo na mwenzake Ali Roko, simama juu. Bila kusahau, napenda mtambue uwepo wa marafiki zangu wa Udindivu, tukiwa tunakutana sana kijiweni pale Mti Matunda. Udindivu wote simama juu. Asante sana, asante sana kwa kuniunga mkono. Napenda mtambue uwepo wa mama zangu wadogo. Mama zangu wadogo wote simama juu. Napenda mtambue uwepo wa mabibi zangu, ila nitatambulisha mmoja mmoja.
Usinimuiteje wewe. Mama Beno, simama juu. Awali ya yote naweza kusema kwamba nimepitiwa kusimamisha watu wote ambao wako hapa. Kuna vitu ambavyo napenda muvitambue kwamba kwa hapa havipo, lakini kinafsi mimi nahisi 100% tuko nao. Samahani sana ukumbi, naomba msimame japo sekunde 5 kwa ajili ya kuweza kuwakumbuka wazazi wangu. Please. Asante.
Kuna mtu amesahaulika kule nyuma? Kama mtu amesahaulika, tafadhali simama tukuone. Hakuna eh? Haya, asante. Naomba sasa tumkaribishe bibi harusi Bi Winfrida ili tuitambue familia ya kina Msuya. Karibu sana bibi.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Awali ya yote, napenda kumtambulisha aliyefanya umati huu ukakusanyika hapa. Yeye ndo barafu wa moyo wangu, ndo tulizo pale ninapokuwa na stress. Si mwingine ni Mr. Kapuna, mume wangu. Napenda kumtambulisha matroni wangu ambaye yeye ndo anayesababisha mimi nikasimama hapa na marekebisho yote. Wasalimia wageni wangu. Napenda kuwatambulisha kwenu wazazi wangu vipenzi, Mr. and Mrs. Msuya. Napenda kumtambulisha mamangu mdogo Mrs. Liapa. Napenda kuwatambulisha dada zangu. Napenda kuwatambulisha kaka zangu wote. Napenda kumtambulisha kwenu mdogo wangu kipenzi, kitinda mimba wa familia yetu, Martha. Napenda kuwatambulisha kwenu watoto zangu, kuna Monica Consalva, wasalimia wageni waalikwa. Napenda kuwatambulisha kwenu ndugu, jamaa na marafiki zangu wote kutoka Udindifu, wasalimieni wageni waalikwa. Napenda kuwatambulisha kwenu wafanyakazi wenzangu, kuna Rehema pale, Mama B na kuona huko. Napenda kutambulisha kikundi changu The Big Boss Women kutoka Udindifu. Upo Mama Black na kuona huko, wakilishe. Napenda kumtambulisha kwenu rafiki yangu kipenzi, yeye ndio mshauri wangu tangu nimeanza pilika pilika hii, hata mnavyoona napendeza, yeye ndio mtu wangu wa karibu, Mr. and Mrs. Mapunda.
Haya, makofi kwake, makofi, makofi, makofi.
Apumzike taratibu.